Yes, alright, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV katika habari zako za ulimwengu na habari zilizotufikia hivi punde leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Habari zilizotufikia hivi punde ni kutoka kule nchini Uganda. Mlipuko miwili yaripotiwa katikati mwa Kampala. Taarifa za hivi punde zinasema mlipuko miwili imetokea katika mji mkuu wa Uganda wa Kampala. Kwa mujibu wa mashuhuda wa mlipuko mmoja umetokea karibu na kituo cha polisi na mwingine karibu na jengo la bunge. Shirika la utangazaji la Uganda UBC imesema baadhi ya wabunge wameonekana wakikimbia nje ya jengo la bunge. Msaidizi wa Inspekta Jenerali wa polisi wa nchini Uganda Edward Ochom ameeleza shirika la habari la AFP kuwa hadi sasa wanachoweza kusema hilo lilikuwa ni shambulio, lakini bado wanachunguza kujua nani amehusika. Msemaji wa Wizara ya Afya Aineboinya Emmanuel amesema hospitali ya Mulago mjini Kampala inawahudumia watu 24 waliojeruhiwa, wanne kati yao wako katika hali mbaya, yani mahututi, na mtu mmoja aliuawa na wengine 7 kujeruhiwa katika mlipuko uliotokea mjini Kampala Oktoba 23. Mlipuko mwingine ulitokea siku mbili baada ya katika basi la abiria na kumuua mshambuliaji wa kujitoa muhanga, kwa mujibu wa polisi. Taarifa iliyotufikia hivi punde kutoka nchini Uganda, milipuko miwili yaripotiwa katika mji wa Kampala. Na tukiendelea kusalia hapo hapo nchini Uganda, hakuna mitihani ya kitaifa nchini Uganda kwa mwaka 2021. Bodi ya mitihani nchini Uganda imefahamisha kuwa mwaka huu haikuandaa mitihani ya kitaifa na kwa hivyo wanafunzi waliokuwa katika madarasa husika wasubiri hadi mwaka ujao. Ni taarifa pia hiyo kutoka nchini Uganda. Wanasema hakuna mitihani ya kitaifa nchini Uganda kwa mwaka 2021. Na waliokufa katika maandamano ya kule nchini Sudani wapindukia 20. Idadi ya waliouawa tangu jeshi kuchukua tena madaraka nchini Sudani imefikia watu 23 kufuatia wengine 4 kupoteza maisha ndani ya siku 3 zilizopita, huku raia wakiendelea kuandamana kupinga utawala wa kijeshi. Ni taarifa kutoka kule nchini Sudani, waliokufa katika maandamano ya Sudani wapindukia watu 20. Hivyo idadi ya watu waliouawa tangu jeshi kuchukua tena madaraka nchini Sudani imefikia watu 23 kufuatia wengine 4 kupoteza maisha ndani ya siku 3 zilizopita, huku raia wakiendelea kuandamana kuweza kupinga utawala huo. Na rais wa Marekani Joe Biden na Xi wakutana kurekebisha mahusiano. Rais Joe Biden wa Marekani amemushinikiza mwenzake wa China Xi Jinping kuhusu rekodi ya haki za binadamu ya Beijing katika mazungumzo ya video. Xi alionya kuwa China itajibu uchokozi wowote utakaofanywa kuhusu Taiwan. Hivyo Biden na Xi wahimiza mahusiano thabiti ya Marekani na China. Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza kwa njia ya video na mwenzake wa China Xi Jinping katika mkutano ambao viongozi wote wawili wamesema unalenga kupunguza mivutano isiyo ya lazima baina ya madola hayo yenye nguvu. Na Lukashenko kufanya mazungumzo na Merkel juu ya uhamiaji.
Kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko amesema leo Jumanne atafanya mazungumzo ya pili kwa njia ya simu na Kansela Angela Merkel juu ya namna ya kumaliza mgogoro wa wakimbizi kwenye mpaka wa Belarus na Poland. Taarifa kutoka kule nchini Belarus na Poland, Lukashenko kufanya mazungumzo na Merkel juu ya uhamiaji. Hivyo kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko amesema leo Jumanne atafanya mazungumzo ya pili kwa njia ya simu na Kansela Angela Merkel juu ya namna ya kumaliza mgogoro wa wakimbizi kwenye mpaka wa Belarus na Poland. UN kuendelea kutoa usaidizi kufadhili miradi ya wakimbizi. Umoja wa Mataifa umeahidi kuendelea kutoa usaidizi katika miradi ya maendeleo kwa jamii inayohifadhi wakimbizi pamoja na wakimbizi wenyewe ili kuimarisha mahusiano, amani na ukuaji wa uchumi. Ni taarifa kutoka kule UN. UN kuendelea kutoa usaidizi kufadhili miradi ya wakimbizi. Na waziri mkuu wa mapito nchini Libya Abdul Hamid Dbeibah amesema atawania kiti cha uraisi katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Desemba 24. Iwapo umma wa nchi hiyo utatahadharisha kuwa unamhitaji. Akihutubia umati wa vijana kwenye mji mkuu wa Libya Tripoli, Dbeibah ambaye bado hajatangaza rasmi kuwa mgombea amesema matakwa ya umma ndiyo yataamua iwapo atashiriki uchaguzi huo unaolenga kumaliza miongo miwili ya vurugu nchini humo. Matamshi ya kiongozi huyo yanakuja siku moja baada ya mtoto wa kiume wa kiongozi wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi Saif al-Islam kutangaza nia ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi huo ambao maandalizi yake bado yamegubikwa kwa changamoto kadhaa. Katika hatua nyingine, kamanda wa kijeshi upande wa mashariki Khalifa Haftar naye ametangaza kuwania kiti cha urais. Mwingine anayetajwa ni spika wa bunge Angela Saleh. Taarifa kutoka kule nchini Libya. Waziri mkuu wa mpito nchini Libya Abdul Hamid Dbeibah amesema atawania kiti cha urais katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Desemba tarehe 24. Na Umoja wa Ulaya wakubali kuongeza vikwazo dhidi ya Belarus. Umoja wa Ulaya umekubaliana na kuongeza vikwazo Belarus wakati taifa hilo likikataa shutuma za mataifa ya magharibi kuwa ndiyo yaliyochochea mgogoro wa wahamiaji. Maelfu ya watu wamekwama katika hali mbaya hewa kwenye mpaka wa Belarus na Umoja wa Ulaya. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema awamu ya 5 ya vikwazo imekubaliwa na mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya na itakamilika katika siku zijazo. Hapo jana Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alizungumza kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Angela Merkel kuhusu mgogoro huo. Merkel ametoa ombi lake la kuruhusu misaada ya kibinadamu katika mipaka ya Belarus na Poland. Hii ni mara ya kwanza kwa Lukashenko kuzungumza kwa njia ya simu na kiongozi wa nchi za magharibi tangu walipozima maandamano ya kupinga serikali. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea katika pande zote, ikiwepo na asubuhi na mapema kabisa saa 12 au 11 mubashara. Unaweza kupata vile vichwa vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi nakutakia Siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.